Nasema hivi, nakupa masaa 24 tu. Namtaka huyo kijana haraka sana iwezekanavyo hapa nimtie mkononi mwangu. La sivyo vinginevyo nitakusambaratisha wewe na huyo kidudu mtu wako.
Yaani unashindwa hata kuvumilia. Hutaki hata kuonja au kusikia harufu ya pepo. Kwa nini unachuma dhambi kiasi hicho? Hayo ndo yalikuwa makubaliano yetu. Unakumbuka makubaliano yetu kati yetu mimi na wewe na yule kijana yalikuwaje? Hadi leo unanigeuka, unafikia hatua ya kunipiga.
Nasema hivi, wewe si unajifanya mwanamke jasiri? Sasa utaona jinsi gani, kitu gani ambacho mimi nataka kukufanyia wewe.
Sikia. Mimi naona umenichoka. Mimi nataka leo nikueleze yangu kutoka moyoni. Sikia. Mimi siwezi kushirikiana na wewe tena kamwe kuhusu hili swala la kuua. Mimi nilitenda ile dhambi kwa sababu yako. Ili mradi mimi nikufurahishe wewe na macho ya ndugu zako usionekane mbaya, lakini leo wewe mimi unaniona mimi sifai.
Agnes. Agnes. Si unaona jinsi unavyoletea upuzi upuzi usikuwa na misingi? Eh?
Wewe ndio ulionifundisha jeuri na wewe ndio ulionijaza mimi kiburi. Wewe unajua wewe huna shukrani. Nimeishi mimi kwa shida sana kwa familia yako. Nimeishi kwa mateso makali sana kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Leo hii wewe unanigeuka mimi. Sasa sikia. Mimi wewe ulikuwa hujui mimi kajeuri. Lakini mimi najijua mimi mwenyewe ni mtu aina gani. Sasa endelea na hizo tabia zako. Naomba usinifuatilie.
Okay, basi sasa utanitambua kwa nini niliitwa Wambura, Wambura wangu. Nadhani unanielewa vizuri.
Kwa hiyo unataka kufanyaje?
Unijui mimi eh? Nakuuliza unijui? Eh?
Thubutu.
Karibu. Wewe unasema nini?
Bosi wangu.
Unahitaji nini huku nakuuliza?
Achoka mimi. Nilikuwa nataka fagio, nilikuwa nataka fagio nikalimie.
Kwanza shughuli maalum iliyokuleta huku unajua ni nini? Hebu chukua yani ukafanye kazi nyingine huko nje.
Ah! Mkuu wa kazi. Niende wapi mimi? Baba ameleta kwako hapa.
Na nikwambia uondoke.
Niingie, nitoke. Nitoke mimi.
Eh, toka.
Usijali. Nimekusamehe mimi.
Unanisamea mimi tena?
Haina shida. Umeme umerudi.
Nimesema nenda.
Nakuambia, thubutu kunipiga uone. Nitakufanya kitu kibaya haujawahi kufanywa hata siku moja maishani mwako. Nitaenda kutoa habari katika vyombo vya habari vyote, tuone wa ustaarabu wako kama utakuwa nao au kama wewe utaheshimika. Mumiani mkubwa wewe.
Unasema?
Hivyo ulivyosikia. Sirudii tena.